Gabu, maji ni uhai.
Mwalimu, tubaki hapa hapa kwenye maji. Mbona watu wakidumbukia kwenye maji wanakufa? Mwalimu, hata uongo. Wewe ni mtu mzima.
Mimi nakupa elimu unaniita mimi muongo?
Mwalimu, imeisha hiyo.
Gabu, koba anaitwaje kwa Kiingereza?
Bad boy.
Gabu, paka kwa Kiingereza anaitwa cat. Je, mbwa anaitwaje?
Katapira.
Ehe, mwili wa binadamu una matundu mangapi?
Ninataja mashimo.
Sio mashimo. Nimekuambia utaje matundu, sawa? Ehe, tundu la kwanza.
Tundu Lissu.
Sasa Tundu Lissu ameingiaje kwenye elimu hapo? Nakwambia taja matundu, wewe unataja Gabu, taja tundu, mtoto mzuri.
Sisi wanaume sio wazuri. Goodbye. Mwalimu, leo sisomi mpaka unipe hela.
Ha? Hausomi? Kulipa wanafunzi sio utaratibu wetu sisi walimu.
Hiyo haitoshi, ongeza dau. Wewe unatoa elimu chukuchuku. Elimu chukuchuku hainogi.
Yaani nakupa hela niongeze dau? Ah, wewe. Sisi walimu watu walipi wanafunzi, unaona? Nimekupa hiyo baba, tusome sawa?
Mwalimu, nimeacha mambo yangu. Alafu nisome kwa 200.
Gabu, elimu ni wito, sawa? Sio kwamba umeacha mambo yako, mambo yako ndo hii elimu, sawa? Haya, tusome.
Mwalimu, tia hela.
Ah, mimi siongezi hela kama hutaki kusoma mwaga moto. Kama hutaki kusoma ondoka, uferi maisha tu. Niongeze hela. Yaani mimi mwalimu niongeze hela kwa mwanafunzi? Wewe.
Goodbye.
Nilichogundua sisi sio maskini, tunajifanyisha tu. Sisi ni matajiri. Jamani, naombeni buku. Mwalimu, kuku ni ndege. Je, kwa nini haipakii abiria?
Yaani maswali mengine hayana kichwa. Kimasiara masiara tu unaferi shule, unarudi mtaani unaanza kuhangaika, unasumbua wazazi. Sasa maswali gani hayo? Eti kuku apakia abiria. Kuku apakia abiria kwani amekuwa chombo cha usafiri?
Mwalimu, tubaki hapo hapo kwenye kuku. Kwa nini kuku ako juu?
Jamani, eti mimi na Gabu nani mgumu wa kuelewa? Si ni huyu?
Wewe si umesoma? Ehe. Kwa nini bata analisha?
Mwalimu, kati ya fara na farasi, yupi fara?
Ni Farao.
Leo nimegundua ukiwa mtoto ni raha. Ah, wewe acha. Si unakula bure.
Oh, mhudumu.
Hello.
Njoo upime hii. Mteja, mbona unaondoka sasa? Huyu mteja hayupo serious.
Hii iko bombe imenifaa. Ila sina pesa, nimekuja kutesti tudogo, naona vitu vyako vinanikaa.
Woo! Ah, unapima ni zako. Lipa, lipa pesa. Hata mchezo na biashara za watu.
Dukani.
Nipo.
Uko wapi?
Hapa.
Upo wapi? Mbona sikuoni sasa dukani? Wapi?
Niko hapa.
Yaani biashara ya kuachia watoto. Sasa upo unaitika tu upo, alafu sikuoni, mimi naenda na nguo.
Chukua uone. Ila mteja bwana.
Gabu, tuonyeshe jinsi ya kuchoma kwenye mti hapa hii sindano.
Gabu, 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 Gabu.
Nije nikuchomea misho ya puani. Ujua kwamba nina leseni. Mwanaume kaza.
Gabu, ule msemo unaosema mwenye nacho ni muungwana unamaanisha nini?
Anamaanisha hivi, huyo mtu kukupa kitu chake mpaka ushage meno.
Ah, Gabu, nakuuliza swali.
Uliza chapu chapu, na mambo mengi ya kufanya.
Ah, sikio la kufa
halifufuki.
Gabu, sikio la kufa halisikii dawa.
Haliwezi kusikia, limesha kufa.
Gabu, mwenye nacho huongezewa.
Kwa hiyo tutegemee mafuriko kuona maongelewa tena pengo lingine
Gabu, hii kwa Kiingereza inaitwa phone. Je, kwa Kiswahili inaitwaje?
Mswaswadu.
Mwalimu, hivi Idi Amin na ule ubonge wake, kwa nini walimuita dada?
God have mercy upon
Ah, Idi Amin dada. Acha maswali ya kipumbavu, uliza vitu vya msingi. Elimu ni ufunguo wa maisha. Usiposoma ndugu, hutowawakilisha. We Gabu.
Gabu, njoo tusome sasa.
Mwalimu, hauna maswali mapya?
Hello.
Maswali mapya yapo.
Kama maswali yapo utanitumia WhatsApp.
Today I'm teaching English. So for everyone, be ready and listen to me. Do you understand?
Yes, sir. I'm here. Idoromize Zimorodi.
Hello.
Acheni kuongea kikabila darasani.
Tumesoma sana mpaka hizo sura zimeonekana za zamani. Nataka nibadilishe mifumo ya kufundisha. Nataka niwasajili upya ili tuanze kusoma masomo mapya. Sasa basi, siwezi nikamsajili mwanafunzi kama hana cheti cha kuzaliwa.
Mwalimu, kwa hiyo hawaamini kama sisi tulizaliwa?
God have mercy upon us.
Aya, Mafuru, hebu nipe cheti chako cha kuzaliwa.
Mwalimu, enzi hizo sisi tunazaliwa vyeti havikuwepo.
Kwani nyie mlizaliwa kipindi gani?
Kipindi cha Nyerere.
Ha? Kipindi cha Nyerere?
Eh, kipindi cha baba wa taifa.
We, acha kumtaja baba wa taifa, sawa?
Kwa nini baba yako? Baba wa taifa zima. Kwa mfano mimi na wewe tumeokota milioni 2, halafu nikakupa buku, nitakuwa nimekudhulumu shingapi?
Yaani tumeokota wote milioni 2 alafu wewe unipe buku. Hiyo pesa ni yetu sote, tunatoka pasu.
Tunatoka pasu kwenye nini?
Ah, si kwenye hela.
Hela gani?
Si hizo hela ambazo tutakazokota hizo.
Napenda vya kuokota.
Na wewe leo mbona hauna uniform? Shida nini? Ina maana leo hausomi?
Leo sina mudi ya kusoma. Nataka nikufundishe kung fu.
Hello. Mbona wewe?
Kwa nini hii karatasi ni nyeupe? Watu waache ujuaji. Kwani wangetengeneza nyeusi ingekuwa na shida gani? Sasa hapa mimi nitaandika wapi? Karatasi yote ni nyeupe. Yaani nikifeli shule wenyewe ndio wamesababisha. Yaani wanatengeneza karatasi nyeupe.
Gabu, mende ana miguu mingapi?
Sasa nikijua miguu ya mende itanisaidia nini?
Aya basi, acha nikubadilishie swali.
Sitaki. Ngoja niende kutafuta hela zangu za kula.
Usiondoke Gabu, usiondoke Gabu, ulimi hauna mfupa?
Hamuna. Ulimi wako una mfupa.
Ah, wangu hauna mfupa. Ah, Gabu usiende, simama Gabu. Ah, elimu ndo iko hivyo. Sasa elimu bila hesabu Gabu. Ah, Gabu. Ah, mbona unaenda tena Gabu? Sasa utasomaje kwa staili hiyo Gabu? Miguu ya mende hiyo, huijui miguu ya mende Gabu, simama.
Sitaki.
Gabu, leo tunajifunza jinsi ya kufanya biashara.
Haya, nipe mtaji.
Nikupe mtaji? Sasa mi mtaji nautoa wapi? Mi mwenyewe sina mbele wala nyuma, naombaomba vya watu kwa ndugu, alafu nikupe wewe mtaji wakati nakupa maarifa ya kufanya biashara.
Kumbe na wewe hauna mtaji? Basi tumekutana pipa na mfuniko.